Zetu na hapa ni barabara.
Hili kila mtu na shughuli yake, kila mtu na shughuli yake, hapana mtu na shughuli na mtu mwingine.
Iko safe, iko safe.
Kila mtu na shughuli yake.
Mimi ndio nakuanga hapo Nairobi, na Nairobi kuna watoto wengi sana.
Aye,
Na mimi ndio nilikupigia simu nikakujulisha ya kwanza uje Nairobi. Alafu kidogo kidogo nikakwambia si tuache huko Busia.
aye.
Tukuje tuangalie kazi iko namna gani.
Kama naleta watoto firi, hata kama naleta watoto 100, eh? Pesa iko, pesa hapana na shida, pesa hapana na shida pia. Aniga nakwambia, aniga hakuna na shida.
Sawa. Na sisi tulikuwa tunataka tuende na wewe Nairobi.
Aye,
Mama Alan na baba Alan ndio wanabaki.
firi, mimi kisha naelezea baba ya Alan na mama ya Alan, mimi iko hapa Busia muda kidogo, muda kidogo sana, mimi narudi Nairobi kwa sababu Nairobi iko biashara mingi, aniga biashara mingi, biashara mingi, si biashara moja.
Kweli.
Mimi kisha naelezea wewe Oria,
Nimesikia.
mimi kisha naelezea wewe mbeleni kama bado unafika hapa.
Nzuri hiyo.
Aye, wewe kisha naelezea,
Yeah.
Tuko tayari,
hakuna na shida, hakuna na shida Oria.
kazi iko
Kanje kulinganga.
Na huyu hapa maana mimi.
Aye,
hii biashara lazima tung'ang'ane, kila mtu apate zake, tujuane, tuheshimiane na pia tutrustiane, si ndio?
aye, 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 aye.
Ama mnaonaje?
Hapo iko sawa.
Hakuna kwenda kona kona, hakuna kubishana, hakuna vita, ndio maaskari wasiingilie.
Firi, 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 kama biashara inakuwa sawa sawa, hmm? Mambo yote yanakuwa sawa sawa, mambo yote. Ala,
Ah,
madam hawa.
Moha, assalamu alaikum.
Alo, waalaikum salam
Eh.
Sema vipi?
barakatu. Vipi?
Ah,
Kwema kwema kwema.
Salama sana.
eh.
Hawa
Habari gani?
Nani kina nani?
huyu mfanyikazi wangu mpya anaitwa Baba Alan, aliletwa na bibi yake Mama Alan na
So huyu ndio alimintroduce kwa Mama Alan, Baba Alan.
aye, aye, aye,
So they are couples.
aye, ya
Ni couples.
Yes.
wapenda nao wawili, mtu bibi yake,
Tena
Kwa mtu na bibi yake.
wanafanya kazi pamoja.
Sasa bibi ndio ameintroduce kwa job.
Aye,
Hawazi. Niambie.
firi. Sasa madamu hawa, mimi nasema mambo pande hii iko sawa sawa kabisa kabisa kabisa, kama ile kitu yote tulikuwa tumemaliza. Sasa mimi ilikuwa nangojea nyinyi, kwa sababu ilikuwa ishapigia mimi simu nakuja huku na pili. Mimi nashukuru sana kwa sababu umetoka Nairobi. Poleni sana kwa safari kwanza, poleni sana, poleni sana, karibuni sana, karibuni sana,
Asante sana, asante sana. Okay.
Tumekaribia.
Tumeshukuru, tumeshukuru.
karibuni sana.
Okay.
Pili, hawa ni kama huyu ni boss msaidizi ya kazi yangu. Sasa kama wewe napata matoto, kama napata matoto hata kama watoto 10, hata kama watoto 5, kama naletea yeye pesa yote napewa.
imefika kwako,
Mimi kishaambia nyinyi hakuna mambo ya ati M-Pesa ama bank, cash, pesa cash.
kimpee we
nani?
Namna gani madam hawa?
Namna hiyo hiyo.
Aye,
So
kubaliana hapo, ndio papara.
pili
Hapo tumekubaliana.
hawa watu uko sure si watakuwa wasaliti?
Sisi tunafanyanga kazi safi,
maya maya, hapana hapana, mimi kisha naongea na wao.
Hakuna msaliti.
tumefanya kazi na huyu kazi mingi sana, kazi safi.
Hakuna msaliti.
Aye, aye,
So unawa trust?
mimi naamini yote, mtu na bibi yake hakuna shida.
Hakuna shida.
Ah, ni sawa basi.
Aye,
Mimi nataka kazi safi jinsi unavyojua.
aye, aye,
Na unakumbuka babu wa mababu ndio alitupea nguvu.
aye, aye,
Na sijui kama ulikuwa unaambiwa utoe kafara, maana nguvu zako zitadidimia.
aye, aye,
Na unakumbuka hiyo siku babu wa mababu alisema ni lazima ndio kazi ikuwe safi, eh?
aye, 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 aye,
Kazi ikuwe shwari, ni lazima utoe kafara na nguvu zako zisirudi chini.
aye, kafara kama kafara.
Unakumbuka?
Nakumbuka mzuri sana babu yule babu wa baharini, babu wa mababu wa baharini.
Unafuata sheria babu wa mababu. Na unajua huo babu wa mababu aliweza kushikwa.
Aye,
Sasa hatuna msaidizi tena.
aye,
Kitu ambaye itaweza kutusaidia sisi kwenye kazi yetu ni sisi tuendelee kufuata Maagizo ya mzimu tuweze kuwatolea kafara.
aye, Aye, aye. Aye.
Na as you can see, hii inaitwa, unajua mogoka?
Uga hiyo bado mi natumia, bado natumia hiyo.
Unatumia
Bado natumia.
Mogoka?
Maya maya.
Haukuli mogoka?
Maya maya.
Ah, sasa mimi sitakula kwa biashara.
Aye, kwanza hebu weka hiyo kitu mbali.
Acha kwanza tumalize biashara.
Aye, aye, weka hiyo kitu mbali tafadhali, naomba madamu.
Ni sawa.
Aye.
Lakini tunavuta fegi.
Aye.
Mihadarati ni mihadarati.
Miandarati, miandarati.
Mm.
Aye, kama kila mtu.
Lakini wewe kama Mohamed unajua jaba si
Hapana mazuri, hapana mazuri.
unajua jaba ni mzuri sisi kwetu Waria.
Aye.
So unajua hivyo?
Aye, mzuri, lakini kwangu mimi shek mi ya kanisa, mi shek ya msikiti, mi hapana natumia.
Sisi bila miraa hatuwezi survive. Sasa wewe Sheikh unavuta sigara.
Ah,
Mihadarati ni mihadarati tu.
Sigara kama navuta kama najificha huko, kama najificha huko, kama vile ile mambo ya kuenda kama kwa babu wa mababu, babu wa mababu, si, firi firi, mambo kama hii ni mambo yanaendelea, lakini kisirisiri kisirisiri kisirisiri.
Unajificha. Unasema wewe ni Sheikh na unaenda kwa babu wa mababu.
Aye.
Biashara.
Ni sawa.
Aye.
Huyu si ndio alikupigia simu? Nimemwambia ya kwamba tuweze kushikana na wewe Moha, na wewe unakuanga na ideas mingi, na hii kazi umefanya kwa muda mrefu sana, na naelewa pia una nguvu.
Aye. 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 Aye.
Mimi pia nina nguvu zangu, so tukishikana hii kazi tunaweza kufanya vizuri sana.
Aye. Aye.
Na hawa ni watu wa mikono wa mani, watu wako mkono.
Firi kama ye naleta kama yeye ako na mbroka ingine na huko mbali, kama nachukua watoto naletea yeye, kama mimi hiyo mbroka hapana naletea mimi, yeye ndio mfanyikazi yangu.
Sasa ndio maana nasema hawa ni watu wako wa mkono.
Ndio.
So nilikuwa nakwambia lazima biashara yetu iendelee, na tunataka ikuwe main center yetu ikuwe Nairobi.
Aye. Aye. Aye.
Unaelewa hapo?
Sasa mimi hapa Busia iko tu kwa muda chache, kama ni kurudi Nairobi, narudi Nairobi, alafu naacha hawa huyu mama Alan, baba Alan na maacha Busia. Kama napata mzigo naweka kwa trailer nalete Nairobi, lakini ikifika Nairobi pesa yote napatia, kwa sababu mimi kishaambia hii baba Alan anataka gari BMW, mama Alan anataka BMW. Pili
Oh, wewe unataka kuwanunulia gari,
ndio kabisa, bure kabisa, kwa sababu kazi mzuri, kazi mzuri.
lakini ndio wapate gari lazima waonyeshe wanafanya kazi nzuri, na mimi nataka kuona kazi ya mkono yao.
Aye, aye, aye.
Wakifanya kazi vizuri, basi ni shwari.
Kabisa kabisa.
Na unajua hapa tuko kwa barabara, tunaweza songa kidogo.
Firi kama naona hii msichana hawa kama naona msichana hawa mzuri kabisa, kama mimi hapa naona mimi kama kishaona yeye, mambo yote yanakuwa sawa sawa, mambo yote yanakuwa sawa sawa.
Bora bora mfanye kazi vizuri.
Swali.
Aye,
Mimi nataka kazi ikuwe shwari, unaelewa?
aye, aye,
Kazi ikuwe safi, kusikuwa na any stress, unaelewa?
aye, aye.
Juu once ukifanya kazi yako ikuwe safi, hakutakuwa na mambo mingi hapa na pale, unaelewa?
Firi firi hawa yeye kisha naambia mimi leo leo kabla jioni nafika naleta watoto ngapi? Watoto mbili. Kama naleta watoto mbili, mimi kitawaambia milioni moja moja 14, kwa sababu mtoto mmoja milioni 7, mtoto ingine milioni 7. Kama naleta mtoto 10 milioni 70 ya aye.
Kweli.
Hiyo iko sawa.
Wewe Oria, wewe iko ready hii maneno kama mimi hapa naona mimi kama napata hawa.
Unajua, okay, one thing, huyu bibi yake anajua biashara.
Aye.
Unasema alikuwa anakufanyia, na yeye ndio ameintroduce bwana yake,
Kuishafanya na yeye. Aye, akamlete.
akamleta bwana yake.
Aye.
So mi nilikuwa nauliza, una trust bado huyu mwanaume? Unajua yeye hajui mambo ya kazi,
Hata mimi swali yangu kubwa ilikuwa ni hiyo.
Kabisa.
Pili pili, mambo yangu mbaya sana.
huyu hajui mambo ya kazi,
Kama yeye naleta mchezo, yeye namaliza. Oria firi, mimi napiga wewe risasi Oria.
Umesikia kafara
Hiyo ndio kazi yetu.
Kama hapana nafanya kazi mzuri, kama nasaliti saliti, kama nasaliti saliti, aniga napiga wewe risasi Oria.
kama saa 2, saa 2.
Mimi sio
Mimi napiga wewe risasi Oria.
Hiyo ndio kazi yetu.
alafu anakaa mtu anakunywa kunywa hivi.
sikunywangi.
Ai, kama
Aliacha pombe,
Niliokoka.
nakunywa Mambo yake mimi hapana nataka kujua.
Niliokoka, niliokoka.
Mimi mambo yangu ile maimu, mambo firi, mambo yangu ile maimu ni ya biashara, biashara, biashara.
Niliokoka. Si unaona hata mamara niliokoka. Efi.
Kama nakunywa mimi hapana nataka jua.
Pata.
Hapana nataka.
Mimi mambo ya kuokoka
Aye.
mimi sina dini na siendangi kanisa ama sijui wapi wapi.
Yeye iko nasaidia niga.
Bora biashara,
Yeye iko nasaidia mimi.
bora biashara, bora pesa.
Mimi sitaki mambo mingi. Bora tu mfanye kazi zangu ikuwe safi. Nahitaji ile kitu inaitwa transparency.
Kabisa.
Unaelewa?
Kama mimi kushambia wewe kama mambo
Kabisa.
Kazi ikuwe safi.
na nyoka kona kona mimi hapana nataka. Kona kona mimi hapana nataka. Kama nafanya kazi nafanya kazi straight.
Kama ni kufanya kazi, fanya kazi.
Sawa ria.
Na BMW.
Sawa ria.
Na nimesikia ati nyinyi ni wapenda nayo mambo ya mapenzi huko nyumbani.
Pia BMW hiyo haina shida kwa nyumba. Hapana naleta kwa kazi.
Pelekeni mapenzi yenu huko. Mkijaribu kuleta mambo ya mapenzi kwenye kazi, tutakosana na nyinyi vibaya.
Hapana naleta kazini. Aye.
Hope mmetoka hapo mmeelewa.
Nimesikia.
Aye.
So
Wewe nakuza naleta hii ndugu yetu. Sasa kama wewe kuza naleta na yeye nafanya kazi na aina gani? Yeye nafanya na kazi na aina gani?
Nani mimi?
umesema hapa tuko safe kwanza.
Hapana shida hapa. Mimi kisha angalia kila kitu yote.
Maana tunaongea biashara zetu na hapa ni barabara.
Hili kila mtu na shughuli yake, kila mtu na shughuli yake. Hapana mtu na shughuli na mtu mwingine.
Iko safe, iko safe.
Kila mtu na shughuli yake.
Mimi ndio nakuanga hapo Nairobi, na Nairobi kuna watoto wengi sana.
Aye?
Na mimi ndio nilikupigia simu nikakujulisha ya kwanza uje Nairobi. Alafu kidogo kidogo nikakwambia si tuache huko Busia.
Aye?
Tukuje tuangalie kazi kwa namna gani.
Aye. Kama naleta watoto firi, hata kama naleta watoto 100, eh? Pesa iko, pesa hapana na shida. Pesa hapana na shida pia. Aniga nakwambia, aniga.
Sawa.
Hakuna na shida.
Na sisi tulikuwa tunataka tuende na wewe Nairobi.
Aye?
Mama Alan na Baba Alan ndio watabaki.
Firi, mimi kisha naelezea baba ya Alan na mama ya Alan. Mimi iko hapa Busia muda kidogo, muda kidogo sana. Mimi narudi Nairobi kwa sababu Nairobi iko biashara mingi, aniga. Biashara mingi, biashara mingi, si biashara moja.
Kweli.
Mimi kisha naelezea wewe Oria.
Nimesikia.
Mimi kisha naelezea wewe mbeleni kama bado unafika hapa.
Ndurie.
Aye. Wewe kisha naelezea.
Tuko tayari.
Hakuna na shida.
Kazi iko
Hakuna na shida Oria.
Kandi kulinganga
Na huyu hapa, maana mimi si wa Nairobi.
Aye.
Lakini huyu mwenzangu hapa ameniambia kwamba yeye ataweza kutuonyesha Nairobi hapa na pale, atuonyeshe kwenye chochoro huku na huku ili kazi yetu iende vizuri.
Aye.
Sasa tulikuwa tunaomba tushikane, mimi, wewe na huyu, tuweze kufanya kazi pamoja, tushirikiane vizuri ndio kazi yetu iende safi.
Aye. Aye. Aye.
Kweli.
Hawa watu wawili ni watu wako wa mkono, na pia sisi tuna watu wetu wa mkono, tutasaidiana.
Aye. Mzuri kabisa. Aye.
Hawa watu wengine wa mkono tutasaidiana kule Nairobi, na pia wewe uko na watu wako wa mkono huku, watakusaidia huku.
Firi. Aye.
So si tungependa turejee na wewe kule Nairobi tuweze kuendelesha kazi sasa pale Nairobi, iwe ikue like ndio main center ya kazi yetu ya biashara yetu.
Aye. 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 Kama container natoka Busia naletwa Nairobi, alafu sasa mi nafanya mambo yangu.
Wewe unafanya mambo yako.
Aya, hebu simu yako kidogo weka kwa mfuko.
Aye. Sasa Oria. Aye, aye.
So mimi kitu nataka hapa, pangana na watu wako huku, ujue venye wataendelesha biashara huku na wasijaribu kulegea legea.
Aye. Ah. Vili.
hapana, hapana.
kazi smart.
Vili mi kisha angalia hii kijana hii babala ni mzuri kabisa. Hii kijana mzuri sana kabisa.
BMW.
BMW unapata zawadi kama naleta hiyo kwanza ya pili. Hiyo pili kwanza. BMW, BMW. Hata kuambia nyinyi kama nafanya kazi mzuri hata ndege mimi nanunua.
Helicopter.
Ale, aye, aye, aye.
Tulia kwanza.
Napita juu.
Mimi nataka nione kazi yenyu, ndio hata kama Moha amesema atawanunulia hiyo gari, nione kazi yenyu kwanza. Eh? Maana mimi sijakaa na nyinyi sana.
Nikwisha nasikia hii maneno. Nikwisha nasikia.
Mimi sijakaa na nyinyi sana.
Sambo si ndogo.
Once ukifanya kazi nzuri, mshahara, hela, Iko kwa wingi.
Sawa sawa. Mimi ndio bosi wa Nairobi.
Haina shida.
Yeah.
Na sisi kazi tutafanya vizuri,
Kama napata mzigo hata kama 100, pesa iko.
na si kazi tutafanya vizuri.
Sasa sisi tunawaachia muendeleze kazi huku.
Alafu
Mkipata anything mnatupigia simu. Mnapigia Moha hapa, yeye anashughulika. Atanieleza mimi pia venye kazi inaenda huku.
kama mi hapana kuja na huko, kama mi hapana kuja na hapa Busia, huyu madam hawa naletea nyinyi pesa, naona mzigo, alafu mzigo nakuja Nairobi.
Huyu bosi wenyu.
Sawa.
Aye,
Sawa sawa sawa.
aye,
Sawa.
Sawa.
iko na maneno ya kuongezea, iko na maneno ya kuongezea Hadiga.
So mimi
Ile kitu naweza sema, ngoja nikambozi.
nilikuwa nataka haya, ongea tu.
Ile kitu nilikuwa nasema, ufanye kazi kwa bidii. Pesa sio shida kwetu. Pesa tunayo. Sawa. Mko na Moha hapa, sisi tunasafiri naye Nairobi. Enda akaangalia kazi vile inaendelea huko. Hata mkuletea watu 100, nyinyi mnapatiwa pesa yetu.
Sawa kabisa hiyo maneno.
Umeongea sasa. Nilikuwa nataka Moha kuachilia hao wafanyikazi wako kidogo, maana tutaki wasikize kila kitu.
Aye, aye, aye. We, Adiga, Baba Alan, Mama Alan, Adiga, kila mtu iko na namba yangu.
Unaweza tuongozea pale kidogo.
Kwa hivyo kama napigia mimi simu hata kama saa 7 usiku, mimi nachukua namba, mimi nachukua simu, hakuna shida, hakuna shida shida.
Sawa sawa.
Aye,
Yako elimu.
aye, aye.
So nilikuwa nauliza, watu wako kweli nini wako sawa?
Pili kama hiyo mama Alan, hiyo mama yake, hiyo mama Alan hiyo tunafanya kazi na yeye, tutaletea mimi mtoto. Kwa hivyo mama Alan hapana mbaya mbaya, hapana mbaya mbaya, hapana mbaya mbaya.
Okay, huyu mama Alan ulisema ulikuwa unafanya kazi na yeye before, lakini sasa huyo mzee wake huyo uko sure?
Aye, pili kama hii mzee yake lazima nafunza kazi na bibi yake. Kama nafunza na bibi yake yeye naleta, kwa sababu alikuwa anasema kama nanunulia mtoto sweet, kama nanunulia ndazi, kama nanunulia mkate, mtoto anakamata, alafu anapiga simu, anaenda anapata kama ameweka mzuri. Kwa hivyo hakuna shida shida.
Oh, so wanafanyanga kazi pamoja.
Aye,
So unasema hapo hatusikuwe na wasiwasi.
hapo hapana, hapana na shida, hapana na shida, hapana na shida.
Ni sawa basi. Mimi nitakuwa na huyu mwenzangu hapa, ndio mtu wangu pia tunasaidiana hapa na pale pale Nairobi, na pia wewe tulikuwa tunataka tuwe pamoja sisi wote.
Aye, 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 aye.
Juu unajua tukishirikiana tukuwe tufanye ile partnership,
Kazi nafanyika mazuri kabisa.
kazi inakuwa fresh, si ndio?
Aye, aye, sawa kabisa.
So na nilisikia ulikuwa na container tatu.
Pili, container iko tatu, lakini hapana, iko Nairobi, iko na hapa Busia. Pili, kama namaliza maneno mingi, naenda naonyesha iko hii, iko hii, iko hii, yote iko shwari kabisa, yote iko sawa kabisa. Madam,
So umesema tusikuwe na wasiwasi.
msikuwe na wasiwasi hawa madam hawa.
Na huku kuna nini hapa, jua imewaka.
Aye, huku Busia bana, huku ni Busia.
Juu inakuanga imewaka hivyo.
Aye, huku kila wakati kama hii msimu ya jua jua, lakini naangalia naona kila mahali ni green green. Kwa hivyo ni siku chache tu bado unanyesha, siku chache tu bado unanyesha.
Kweli kweli.
Aye, eh,
Okay.
Wewe Huria, naona unafanya kazi nzuri.
Anika lazima kazi nafanya hili, mimi anatafuta pesa, mimi anatafuta pesa, hakuna mambo ingine mimi nafanya, mimi anatafuta pesa.
Na nilisikia uko na bibi watano.
Aniga bibi mingi, watoto iko mingi.
Nakuja uko na bibi nyingi.
Aye, mimi aniga iko na bibi tano, aniga bibi tano shen yangu
Unasema uko na bibi Shan.
shen ya aye,
Tena. Naona hiyo jua inawaka sana.
aye,
Nasikia kuchoma.
Sasa hapa tunaona ni kama tumemaliza.
aye,
Turudi zetu Nairobi.
Hatuwezi rudi zetu Nairobi,
pana
Sababu tuko na muda hapa.
firi
maana tuko na Mohamed hapa, lazima ajipange.
na lazima naende nakaone na lazima aende ukaone ile konteina ya kwanza, ya pili, alafu ya tatu,
Na Mohamed ajipange hapa, apange watu wake hapa, akishamaliza tunarudi Nairobi.
si yote tarudi.
Lakini for now Mohamed,
Aye,
ningependa sana unitafutie a expensive hotel ambaye nitalala ndani.
aye, oh, firi Iko hoteli Vili, kama natoka hapa namaliza kama dakika namaliza.
Utanipeleka maana niko mahali pa kupumzika, mahali nitafanya shughuli yangu watu.
Aye. Ah, Firi. Ah, tunaenda na hii oria. Aye, twende. Ya, hapana iko mbali, hapana iko mbali, hapa karibu tu, hapa karibu,
Unasema ni hapa karibu?
Sawa. After this mtanipeleka maana nimepark gari yangu kule.
hapa karibu tu. Aye,
Si unaona ya ile gari ya white pale?
aye,
Nimepark gari pale.
aye,
So I hope hapa tumesikizana.
aye, haina shida, haina shida, hata mahali naenda hakuna shida.
Nataka kazi safi, tushirikiane, maana huyu pia ako na adui na maybe tukianza ile biashara maybe ule adui atajaribu kuingililia, so hapo tukuwe tayari kummaliza.
Aye, Firi, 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 mimi nakwambia, mimi nakuhakikishia kabisa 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 kabisa, kama iko na mimi hakuna shida yote.
Ni saa ngapi hapo? Hebu niangalie.
Firi, hapa masaa yangu yanasema saa ngapi? Aye,
Oh, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
aye,
Unaweza rudisha kwa mfuko.
aye,
Na so after this utanipeleka mahali ya kulala.
aye, aye, aye.
I need to rest. Alafu kutoka hapo sasa tupangane mambo ya kurudi Nairobi. After wewe umemaliza shughuli yako 1 2 3.
Hapana iko na shida, hapana iko na shida. Sawa ria,
Hivyo iko sawa?
Sawa ndio.
sawa hawa, hapana iko na shida.
Mm. So mimi ningetaka umalize shughuli yako 1 2 3 alafu ni tuonane.
Aye, haina shida.
Ni sawa, tunaweza enda pamoja.
Firi, twende kama nataka mahali ya kupumzika, napumzika.
Okay, twende pamoja.
Aye, sawa ria.
Sawa sawa.
Firi, hata wewe mimi anataka anafanya kazi pamoja na kazi na kazi inafanyika mazuri.
Mimi nataka tufanye kazi pamoja kweli kweli.
Kazi kama inafanyika mazuri, pesa iko mingi.
Hiyo ndio ile kitu tunataka.
Aye.
Kweli kweli hapo.